Binadamu ni kiumbe pekee ambaye anapenda mambo mazuri, anapenda sifa, anapenda kuzungumziwa vizuri, na pale inapotokea binadamu huyu akakosolewa, basi hujihisi mnyonge, hujihisi mdhaifu, na wakati mwingine hupelekea chuki kwa yule mtu ambaye amemkosoa bila kujua kwamba kukosolewa ndio njia bora ya yeye kuzidi kuwa imara, kuzidi kuwa strong na kuzidi kuleta maendeleo katika jamii yake. Leo hii tutakuwa na mgeni ambaye tutakuja kudiscuss naye, tupige story nyingi sana kuhusiana na masuala mazima ya uwekezaji, na hasa tutaangalia swala zima la mambo makuu ambayo ukiwekeza kesho yako itakuja kwa kushukuru. Nitakwambia hapo baadaye nitakuwa na nani, lakini hii ni Epic TV, jina langu ni Lulu Ally, karibu sana.
Subscribe na tufollow sasa katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa jina moja tu, Epic TV Tanzania. Epic TV, si kikawaida.
Na kama ndo kwanza unajiunga na sisi, hii ni Epic TV. Nilikuambia nitakuwa na mgeni ambaye tutakuja kuzungumza naye masuala mazima ya uwekezaji, hasa katika swala la mambo makuu ambayo ukiwekeza basi kesho yako itakuja kwa kushukuru. Karibu sana.
Asante, asante.
Vipi habari?
Mungu ni mwema, niko salama.
Karibu sana.
Asante sana.
Mr. Idriss, wengi hawakufahamu zaidi na wengi hawakujui zaidi wewe kwa upande wako hasa ni nani?
Yes. Ndio.
Labda tukianzia kutueleza kwamba Idriss ni nani hasa.
Okay. Idriss Njelu, mimi kwanza ni mwanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambapo nasomea uchumi, lakini pia mimi ni mhamasishaji kwa maana ya mneni, kwa lugha nyingine ni public speaker, mzungumzaji. And pia mimi ni mwenyekiti wa jukwaa la wanafunzi wawekezaji kutoka Vyuo Vikuu Tanzania. Kwa hiyo hivi ni vitu vichache kuhusiana na mimi.
Shukrani sana. Miezi ya juzi hapa tuliweza kuona ulishiriki katika tuzo ya Uni Awards na uliibuka kidedea katika kipengele cha public speaker ukawa namba 1. Ilikuwaje? Maana tuna watu walikuwa wengi wakishindania kipengele hicho cha public speaker, lakini wewe ukaibuka wa kwanza.
Okay, ni kweli namshukuru Mungu kwanza, ni kweli nilishinda ile tuzo pamoja ya kwamba palikuwa na ushindani mkali, watu ambao tulishindana nao wale kutokea vyuo vingine walikuwa pia ni wazungumzaji wazuri, lakini Mungu ni mwema, niliweza kuibuka mshindi. Kwa upande wangu ndio ilikuwa my first big, I mean, speaking competition. Nilikuwa mashindano yangu ya kwanza makubwa kushiriki, na siku zile walikuwa takriban watu zaidi ya 2000. Kwa hiyo it means nilikuwa na, of course kama ilivyo kawaida, nilikuwa na hofu ya kuona namna gani matokeo yatakavyokuja kuwa, lakini nilikuwa nimejiandaa. Kwa hiyo nilienda kufanya ambacho nilikuwa nimejiandaa kufanya, na Mungu ni mwema, niliweza kuibuka kuwa mshindi.
Ni siri gani hasa ambayo ilikufanya kuibuka tofauti na ilivyokuwa? Yaani kitu kilichofanya kuwa special zaidi, Idriss akawa special tofauti na wengine.
Okay, ni sawa. Unajua hata kama ikitokea pakiwa pana yange yange wengi, huwezi kutofautisha nani ni yupi na nani ni yupi, still bado patakuwa na yange yange ambaye ni kiongozi au patakuwa na yange yange ambaye ni mzuri kuliko wengine. Maana yangu ni kwamba tulikuwa wote bora. Kwa hiyo hata ile tuzo mimi kuwa ni bora simaanishi kwamba mimi ni bora zaidi ya wengine, lakini huenda mimi kuna kitu cha ziada nilikuwa nacho. Of course kitu ambacho naweza nikazungumzia pamoja na ubora ambao nilikuwa nao, of course ulikuwa ni upekee. Nilipokuwa najua kwamba naenda kushindana na watu ambao wanajua, ambao wanaweza, kwa maana nikasema kitu pekee ambacho kinaweza kunitofautisha na wengine ni kujitahidi mimi kuwa unique, kuwa na upekee ambao wengine wanaweza wasiwe nao, na hiyo inaweza ikanitofautisha kati ya mimi na mtu mwingine. Mfano mzuri, tukifika pale you can see kwamba kila mmoja alikuwa na content nzuri, kila mmoja aliandaa mada nzuri and na mimi pia niliandaa mada nzuri, lakini mwisho wa siku nikasema lazima pawe na tofauti. Mimi nilitumia lugha tatu siku ile ya mashindano, nilitumia Kiswahili, Kiingereza na Kichina. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni moja ya tofauti yangu, lakini pia nilivyokuwa nimeingia hapa nilifanya sasa kitu kinaitwa audience engagement. Nilishirikiana sana na audience, sikuwa nazungumza mimi peke yangu on the stage, ambapo ni kitu muhimu sana katika public speaking, kuhakikisha kwamba kipindi unafanya delivery, unafanya presentation ya mada yako, una make sure kwamba una activate audience, unakuwa na active audience, so madi muweze kwenda nao pamoja. So nilizingatia sana ubunifu na upekee, imadi niweze kuwa tofauti.
Kwa hiyo kikubwa kilichomfanya Idriss akaibua kidedea ni aliweza kuteka audience na akafanikiwa.
Exactly, muhimu sana.
Okay, Idriss ni mwenyekiti wa dawati la wanafunzi wa vyuo vikuu katika uwekezaji. Mchango wako hasa ni upi katika sekta hiyo?
Okay, ni sawa. Tarehe 20 ya mwezi wa tatu ndio mwaka huu ndio ambapo tulikuwa tumezindua hii forum inaitwa University Investors Forum. Ni jukwaa la wanafunzi wa uwekezaji, na nilipata hii changamoto moja kipindi niko chuoni. Wanafunzi wengi sana sasa hivi wamehamasika katika masuala ya kuwekeza kwa sababu wanafahamu, I mean, labor market, soko la ajira limekuwa ni gumu tofauti na zamani. Mtu sasa hivi akiniambia kwamba wanafunzi wa vyuo vikuu wanategemea ajira, huyo ni muongo. Wanafunzi wa vyuo vikuu sasa hivi wengi wako very conscious, wanafahamu kwamba soko la ajira ni gumu, kwa wanafunzi wameanza kujitengenezea mazingira ya kiuwekezaji mradi waweze wakitoka hapa waweze kuendelea na maisha yao. Changamoto ni kwamba kuna wajanja wajanja fulani ambao pia wameamua ku take that advantage, wametumia huo udhaifu wa wanafunzi. Kwa hiyo wanakuja kwa uso kama vile ni wanataka watu wawekeze kwao, kumbe ni walanguzi, kumbe ni wezi fulani hivi. Kwa hiyo unakuta sasa hawa wanafunzi hawana maarifa, hawana taarifa, hawana ujuzi katika ulimwengu wa uwekezaji. Wanaenda kuwekeza, mwisho wa siku hela zao zinateketea. Waenda kuwekeza, mwisho wa siku wanaibiwa, wanadhulumiwa. Kwa hiyo ikawa sasa zinakuja lawama nyingi sana, Njelu nimeibiwa, Njelu nimetapeliwa. Nikasema how can I help all of them? Nawezaje kuwasaidia wengi? Mimi ni mtundu, nimeanza uwekezaji tangia niko A level, so nimejifunza sana, nimesoma sana, mwenyewe pia personally ni mwekezaji. So nafahamu jinsi gani ulimwengu wa uwekezaji unafanya kazi. So nikasema namna nzuri ya kuwasaidia nisiwagee samaki, niwape ndoano. Kwa hiyo nilikuwa na viongozi wenzangu wa karibu, mmoja akiwepo anaitwa Mwigulu Isaac Moja ambaye ni katibu wangu mkuu, mwingine anaitwa Maziku Maziku na mwingine ni Alisha Koloa. Kwa maana nikasema hebu tuandaeni jukwaa forum ambayo sasa tutatoa mafunzo ambapo wanafunzi wote wa vyuo vikuu Tanzania ambao wanataka kuwa na mafanikio katika sekta ya uwekezaji, wanataka kuja kuwa wawekezaji waleta mabadiliko, basi tunaweza tukawasaidia kuwagea taarifa sahihi, tunaweza tukawasaidia kuwagea maarifa, pia tunaweza tukawasaidia kuwagea ujuzi, ili waweze kufanikiwa katika uwekezaji. Kwa hiyo
Kwa hiyo kwa ufupi, wewe ndio ulikuwa ndio umetoa idea hii kitu.
Of course, yes.
Hongera sana. Kwa faida ya watu ambao hawaelewi sana swala zima la uwekezaji, ukawaambia kwamba uwekezaji ni mchakato uko vipi, hasa nini ni uwekezaji?
Asante, asante sana. Okay, swali zuri sana. Watu wengi sana wakiambiwa uwekezaji, akili zao kwa haraka haraka huwa zinakimbilia katika uwekezaji wa miradi ya kifedha. Hiyo ni kwa lugha fupi, lakini neno uwekezaji lenyewe halimaanishi, halina ufanano kabisa na masuala ya kifedha.
Of course.
Tunasema uwekezaji ni jambo lolote ambalo unalifanya sasa hivi, lakini ukiwa una nia ya kuidhibiti kesho yako. Unafanya jambo leo ili mradi iweze kesho yako ije kushukuru. Unafanya jambo leo mradi kesho yako iweze kuwa sawa sawa. Kwa hiyo nikifanya jambo lolote leo lakini nikiwa natarajia kwamba kesho nipate faida au kesho nipate mrejeo, tunaita return. Kwa hiyo maana yake jambo unalofanya leo ili kesho yako ije kukusaidia ama ije kushukuru, tunasema huo ni uwekezaji. So hata mzazi anapoamua amini kuzaa watoto, anawalea akitarajia wale watoto baadaye waje kumsaidia, ule ni uwekezaji. Hata kwenye dini tunapoamua kuabudu, whatever ni Waislamu, whatever ni Wakristo, whatever, tunapoamua kufanya ibada ambayo tukitegemea mwisho wa siku tuje kulipwa pepo na Mwenyezi Mungu, huo pia ni uwekezaji. Kwa hiyo ni kitu chochote ambacho unakifanya ambayo unataka kesho yako ije kuidhibiti, kesho yako ije kuwa njema kwa sababu ya hiki kitu unachokifanya leo. Hiyo ndio maana ya uwekezaji.
Inamaanisha si kwamba uwekezaji tunaamini kwamba ni pesa, lakini si pesa tu, bali mambo mengi tu ambayo atakuja kuletea manufaa baadaye ni uwekezaji.
Exactly.
Tuende katika mambo makuu ambayo ukiwekeza basi mtu atakuja kesho yake atakuja kumshukuru.
Okay, swali zuri sana. Mambo kama nilivyosema, kuna mambo mengi ya kuwekeza, lakini kuna yako makuu almost ya kama matano, ambapo mambo haya kama mtu anaamua kuwekeza, hakika atakuwa ni mtu ambaye ana maisha mazuri, maisha yenye kupendeza na maisha yenye ukuu, kwa sababu hakuna mtu ambaye hapendi kuwa na maisha mazuri.
Ndio.
Na moja ya mapambano yetu usiku na mchana ni siku moja tuje kuwa na maisha yenye kupendeza. Kwa hiyo haya maeneo matano kama mtu ataamua kuyawekeza na ataamua kuyafanyia kazi, hakika baada ya miaka kadhaa huyo mtu atakuwa ni wa viwango vya juu sana. Eneo la kwanza ambalo la muhimu sana ambalo mtu yote inabidi aanze kuwekeza, tunasema ni uwekezaji katika wewe mwenyewe. Tunaita ni personal development investment au self investment. Kwa uwekezaji katika wewe mwenyewe maana yake ni kwamba una dive deeper into yourself, unazama ndani yako wewe mwenyewe uweze kujijua zaidi wewe ni nani, kwa nini ulizaliwa. Yaani umezaliwa hapa ni sawa, lakini kwa nini umezaliwa? Tunasema uweze kujua kusudi la wewe kuzaliwa. Lakini sio hivyo tu, lazima ujue what is your potential, nini uwezo wako katika maisha ya dunia, kwa sababu hauwezi kuwa na thamani isipokuwa kile kitu ambacho unakifanya kenye manufaa kwa jamii.
Na kitu ambacho unaweza kukifanya ambacho kina manufaa kwa jamii ni kile kitu ambacho una uwezo nacho. Kwa maana lazima ujue nini uwezo wako, lakini pia lazima ujue nini udhaifu wako. What you can't do, ili mradi uweze kujua namna gani unaweza kusaidiwa. Ukiforce kufanya vitu ambavyo viwezi, utaangukia pua wakati wote. Kwa hiyo ukishaweza kujua, pia utaweza kujua pia nini malengo yako, nini ndoto zako. Na hii itakusaidia sana. Itakusaidia kuweza kujua hata namna ya marafiki ambao unawahitaji, ili mradi waweze kuendana na zile ndoto zako, waweze kuendana na ule uwezo wako na ule udhaifu wako. Unaweza kujua hata aina ya tabia ambazo inabidi uwe nazo, kwa sababu muda mwingine unaweza kuwa na tabia ambazo haziendani na malengo yako. Kwa hiyo inabidi vile vitabia uvipige misasa, uviondoshe.
Viendane navyo ndio.
Exactly. Nakumbuka mwaka 2018 ndio mwaka ambao niliamua kupindua meza, niliamua kupiga mkwala umaskini. Umaskini ukakimbia. Okay, maanake niliamua kutaka sasa niwe best version of myself. Mimi kama Idris sasa niwe mtu ambaye nina contribution, niache kuishi kama ambavyo wanaishi watu wengine. Niamue kuwa abnormal man, niamue kuwa mtu wa tofauti. So niliamua kufanya self assessment, niliamua kujifikiria mwenyewe mimi ni mtu aina gani. So nikaamua ku dive deeper into myself, nikaamua kuwekeza katika mimi. So I want to know more, ili nijue zaidi naweza nini, siwezi nini. Mimi kipi ni mimi, kipi sio mimi. What is me and what is not me. Baada ya kujua hivyo vyote, sasa ikawa rahisi kuweza kutengeneza njia yangu kuelekea mafanikio. Kwa ukiweza kuwekeza katika wewe mwenyewe, utakuwa ni binadamu ambao una tija na mtu ambaye unaweza kuwa na madhaifu yapo, lakini atakuwa ni kwa uchache sana, kwa sababu unajijua zaidi. Nikifanya hiki hakiendani na mimi ama hakiendani na watu, na nikifanya hiki kinaendana na mimi. Na ukijijua na kujielewa vizuri, hiki ndio kinachotokea. Utakuwa ni mtu ambaye una impact na mwenye matokeo makubwa kwenye jamii. Nimeona watu ambao ni mashehe wazuri, nimeona watu ambao ni madaktari wazuri, lakini hawajitambui. Wana taaluma nzuri, wanasaidia jamii nzuri, lakini ni walevi, watu ambao hawana maana. Kwa sababu gani? Huyu mtu hajitambui. Unakuta huyu mtu hana malengo, unakuta huyu mtu hajui nini nguvu yake, hajui nini udhaifu wake. Unakuta ni shehe mzuri, unakuta ni askofu mzuri, lakini huyu mtu hajitambui. Sawa, amewekeza kwa Mungu wake, lakini hajajua yeye mwenyewe ni nani zaidi. Hana malengo, hana ndoto. Mwisho wa siku unakuta anafanya vitu vya ajabu. Utasikia shehe amefanya kitu hiki, utasikia askofu amefanya vitu hivi, kwa sababu hawa watu hawajawekeza katika wao wenyewe. Ukiwekeza katika mwenyewe inakuwa
Sasa hapo njia sahihi ya kujitambua ni nani? Watu wanakuwa hawana hiyo elimu. Mimi kama leo nijitambue mimi ni nani zaidi.
okay. Swali zuri ni kwamba bahati mbaya sana kwamba amini elimu ya uwekezaji katika wewe haifundishwi darasani. Maana sana sana labda sasa hivi ndo tunatoa hizi training katika seminars, conference na mikutano mbalimbali, ndipo watu wanaweza kupata nafasi ya kuja kusikiliza na kuja kujijua wenyewe na wakapata hamasa ya kujijua na kuanza kujifanyia kazi kwa vile vitu ambavyo wanaweza na vile ambavyo hawawezi na vitu kama hivyo.
Okay, tumeangalia swala la kuwekeza kwako wewe mwenyewe, kitu cha kwanza hicho, na kingine
Exactly. Iko ni kitu cha kwanza zaidi. Ukishaamua kuwekeza katika wewe mwenyewe, ushajua wewe ni mtu aina namna gani. Kitu cha pili ambacho ni muhimu zaidi tunasema ni spiritual investment, ni kuwekeza kwa Mola wako.
spiritual investment.
Exactly. Ni lazima uwekeze kwa Mola aliyekuumba. Kuna moja kitabu nakipenda sana kinaitwa Sisi ni Bidhaa ya Mungu, ameandika Mtanzania. Kwa maana ni kweli we are the product of the Almighty. Sisi ni bidhaa ya muumba aliyetuumba, kwamba sisi hapa tulipo hatujajiumba sisi wenyewe, hatujajileta. Kuna nguvu kubwa kuliko sisi ndio ambayo imetuleta katika hii dunia. Kwa hiyo maanake ni lazima uwe na connection na relation na mawasiliano na mahusiano na aliyekuumba. Na kuna umuhimu gani wa kuwa na mahusiano aliyekuumba? Kwa sababu kivyovyote vile lazima mtu ambaye ana akili timamu ajue kwamba hatutoishi hapa milele. Kuna wakati tutaondoka katika mgongo wa ardhi, na tukiondoka hapa kuna maisha mazuri zaidi ya haya yanayokuja. Sasa kwa hiyo kama kuna maisha mengine zaidi ya haya yanayokuja, unaweza vipi kuyaandaa? Unawekeza nini hapa imadi maisha yanayokuja yaweze kuwa mazuri zaidi? Hilo namba moja. Lakini la pili ambalo pia la msingi zaidi ni kwamba yani Mungu ambaye tunamwabudu is very smart. Yani hata huu ujanja ambao tuko nao sisi ni sehemu, ni small portion of his blessing. Yani ni sehemu ya yeye. Kwa hiyo maana yake nini nataka niseme, watu wengi sana wanadhani kwamba watapata neema ya Mungu ama watapata baraka za Mungu hata wasipomwabudu Mungu. Sio kweli. Na ndio maana watu wengi wanakuta labda mtu akiwa anaumwa ndo anamkumbuka Mungu, mtu akiwa na majanga amekosa kodi anamkumbuka Mungu, amefulia anamkumbuka Mungu. Mungu hawezi kukusaidia kwa sababu umefulia, kwa sababu unaumwa. Mungu anakusaidia kwa sababu wewe umewekeza kwake. Ni sawa sawa kama vile tuseme labda mtu umeelekea benki unataka withdraw. Hauwezi withdraw kama hujawekeza katika akaunti yako. So what we withdraw is what we deposited. Kwa hata kwa Mungu, ukitaka kuomba Mungu upate baraka zake, upate rehema zake, ni lazima uwe kwanza umewekeza katika yeye, ndio ile milango inaweza ikafunguka. Lakini sio hivyo, cha ziada kikubwa zaidi ni kwamba tunaweza tukapigana na vita ambavyo tunaviona, we call physical battle. Vita ambavyo vinakuja macho kwa macho. Unamjibu mtu, unamuonesha, unashikamana naye kwa mkono.
And so on. Hivi vita ni rahisi sana kwa sababu kila mmoja anaweza akatumia ubavu wake akapigana, lakini kuna vita vingine vinakuja ambavyo huwezi kuviona. We call spiritual battle. They come when you sleep. They come when you don't know where they come from. Unalala, kuna watu wanakuja wanakufanyia vitu vya ajabu. Unalala, kuna vitu vinakuja vya hovyo hovyo. Hizi spiritual battle zinahitaji divine power. Zinahitaji nguvu ya Mungu ili hawezi kuzuia. Exactly. Sio kila mmoja anakupenda. Kuna wengine wanaamini vitu usivyoviamini wewe. Kwa kuna watu wengine wanaweza wanakufanyia vitimbi vibaya na kusema maneno mabaya, lengo kuchafua ama ukuharibie ama tu upoteze ramani. Kwa hiyo ni lazima ufanye mahusiano na Mungu ili inapotokea hawa watu ambao wamekuja na vitu vyao viovu, Mungu uwepo wake na ukuu wake unaweza kukusaidia kuweza kukulinda na kuweza kufanya ukaenda viwango vya juu sana. Kwa hiyo
Kwa mara nyingine zote tunaita imani za inaitwa nguvu za giza.
exactly.
Watu wengine hawaamini mambo ya swala nguvu za giza, hawaamini.
Okay, mimi sijui kama waamini ama wasiamini, lakini wajue kwamba hayo mambo yapo na vinafanyika. Kwa hiyo maana ni muhimu uwekeze kwa Mola wako ili mradi akulinde kwenye hizo vita ambazo wewe huwezi kupigana.
Kwa hiyo inamaanisha nguvu yote ambayo unafanya kazi, unapambana, lakini bila Mungu huwezi ukapasua.
Exactly. Na ndio maana kuna watu utakuta msichana mzuri sana akisema mbona mimi siolewi? Unajua? Au unakuta kijana ni mpambanaji na kipaji kizuri, mbona mimi sionekani? Anaenda kwa waganga, anaenda wapi? No, no, no. Kumbe unakuta hasira za Mola wako ziko na wewe, ghadhabu za Mola wako ziko na wewe, kwamba zile baraka haziji. Kwa hiyo maana yake hata upambane vipi, ni lazima ukitaka kufanikiwa katika maisha lazima uwe na mahusiano. Mjomba wangu alikuwa kuniambia siku moja, aidha uwe na mahusiano na Mola wako ama aidha uwe na mahusiano na shetani kama unataka kufanikiwa. Sehemu hizo mbili, ukikaa katikati utakuwa punching bag. Yaani Mungu anakuja anakupiga kidogo, shetani anakuja anakupiga, kwa maana huna sehemu ya kwenda.
Mapambano.
Kwa hiyo aidha uwekeze kwa nguvu za giza, lakini ujue kesho yako itakuwaje, lakini aidha uwekeze kwa Mola wako. Kwa hiyo usiwe katikati. So ukiwekeza kwa Mola wako, maana hata mambo mengi yataenda vizuri. Kwa hiyo mimi niseme tu ni moja ya uwekezaji ambao tunauchukulia poa, lakini watu wakubwa wengi ambao wamefanikiwa au unataka kwenda viwango vya juu, ni lazima utoe muda wako uwekeze kwa Mola wako. Sio tu utafaidika hapa duniani katika mambo yako, lakini utafaidika na maisha baada ya hapa duniani, kwa sababu tunafahamu kwamba hatutokaa hapa milele. Kuna makazi mengine mazuri zaidi haya.
Okay, katika sehemu hiyo ku invest kwa Mola wako, kuna watu wengine unakuta anaamini kwamba of course kuna mifano. Umeelewa? Unakuta mtu hajishughulishi na masuala mengine, kajikita kwa Mungu zaidi.
Yes. Exactly.
Hafanyi biashara lakini kajikita kwa Mungu zaidi, akikwambia Mungu ataleta.
Exactly.
Unazungumziaje hilo?
Okay, hiyo ndio changamoto, kwa sababu miongoni mwa aya na hadithi zinasema mkono unaotoa una nguvu zaidi kuliko mkono unaopokea.
Okay.
Maanake mtu anayezalisha, mtu anayefanya, mtu anayeproduce ana nguvu zaidi kuliko mtu anayesaidiwa. Kwa hiyo mtu anayeomba ni dhaifu kwa mtu ambaye anayetoa. Maana ni kwamba, na ndio maana hutaki kuanza kuwekeza tu kwa Mola wako. Kama mimi nawashauri watu, maana inabidi uwekeze in yourself. Uwekeze katika wewe mwenyewe, na ndio maana level ya kwanza kuwekeza ni personal development, ni self investment. Wekeza katika wewe mwenyewe. Ukiweza kujitambua na ukajielewa, utajua kwamba mimi nimeumbwa, utajua kwamba kumbe mimi bado niende mbali, inabidi niwe na mahusiano na Mola wangu. Kwa katika sehemu ya kwanza ya kuwekeza katika mwenyewe itakufungua sana, imadi uweze kujua. Unakuta hata mtu amewekeza kwa Mola wake, lakini dini dini dini, kiasi kwamba hata watu wengine ambao wasiokuwa na dini anaona ni watu wa motoni, au anaona pengine exactly.
Yes. Anaweza kutoa hukumu moja kwa moja.
Au pengine anawachukia watu ambaye wasioamini anachokiamini. Huyu ni mtu ajitambui, kwa sababu huwezi kuforce, huwezi kulazimisha kila mmoja aamini unachokiamini. Huo ni uchizi. You know that mtu mmoja leo kusema, if you want to sell your product to every customer then you are crazy. Kama unataka uuze bidhaa yako kwa kila mteja, wewe ni chizi. Haiwezekani sisi wanadamu wote tukaamini unachokiamini wewe. Yaani tutakuwa kama vile sisi ni marobot sasa.
Okay, ni muda gani hasa ambapo mtu anahitajika aanze kujitathmini, ajue ana uwezo gani ili aanze kufanyia kazi? Kwa sababu kwa mfano tukiangalia kuna wanafunzi ambao bado hawajaanza kujitegemea, lakini wameshaanza kukua kiakili, anajua kwamba mimi naweza kitu fulani, lakini yuko chini ya wazazi wake. Wazazi ndio wanamguide kwamba afanye hiki, asifanye hiki, afanye hiki. Unazungumziaje hilo?
Ni muda gani hasa mtu anaweza akautumia imadi aweze
Aekeze nguvu nyingi katika kile ambacho anaamini anakiweza kukifanya.
kile ambacho naamini anaweza of course kwanza wazazi wana nafasi. Wazazi wana nafasi kubwa sana ya kuweza kumshape na kumuongoza mtoto aweze kuwekeza na kuweza kujitambua, imadi aweze kuwa na maisha mazuri na yenye nuru katika mbeleni mwake. Lakini kwa nafasi kubwa zaidi mbali na wazazi, and tukifikia miaka 18 tunaamini tunakuwa tumeshabalehe tayari, kwa hiyo tunakuwa tunajitambua zaidi. Ni lazima pia sisi wenyewe pia lazima tujue kwamba maisha yetu pia yako kwenye mikono yetu sisi wenyewe. Nini maana yangu ni kwamba ni lazima sisi kama vile vijana pia tujishughulishe katika kutafuta zaidi maarifa na taarifa. Maarifa na taarifa ndio yatatuongezea busara zetu na hekima katika kujua nini tufanye, nini tusifanye, nini tuwekeze, nini tusiwekeze.
Tusiwekeze.
Exactly.
Tumeangalia swala zima la kwanza ni kujitambua mwenyewe.
Kuwekeza katika wewe mwenyewe.
Cha pili ni kuwekeza kwa Mwenyezi Mungu.
Exactly.
Kingine kipi zaidi?
Okay, kitu cha tatu ambacho inabidi uwekeze tunasema ni potential investment. Wekeza katika uwezo wako.
Kuwekeza katika uwezo wako maanake ni kwamba wekeza katika kitu ambacho unaweza kufanya. Tulivyoumbwa sisi kila mmoja amegawa uwezo wake ambao atautumia huo uwezo imradi watu wengine waweze kufaidika kipindi anaishi hapa. Kwa hiyo maanake kama wewe ni daktari, basi inabidi uwekeze katika profession yako ya daktari, imradi uweze kujua udaktari wako ndani nje. Kama wewe ni mwanamuziki, mwimbaji, basi wekeza katika sanaa yako ya uimbaji. Kama pengine ni mchumi, kama mimi Njelu, wekeza katika uchumi. Kama wewe ni mwanahabari, wekeza katika habari. Lengo ni kwamba ukiwekeza katika eneo lako, katika uwezo wako, kitakachotokea utaweza kuzalisha vitu ambavyo vina ubora. Na ubora ndio unakufanya wewe unakuwa na thamani sokoni. Kwa sababu tunasema in the market what determine the price is value. Katika soko kitu ambacho kinatambua bei ni thamani. Yaani mtu akikwambia the price is too high, the price is too high, yani hamaanishi it is so expensive, yani hamaanishi kwamba kitu siwezi kukinunua ama siwezi kukilipa. Akisema the price is too high, maana yake ni kwamba the product does not correspond to the price, kwamba hii bidhaa yako haiendani na bei, thamani ya bidhaa yako iko chini na bei iko juu.
Iko juu.
Kwa nini? Kwa sababu kirahisi sana tunasema thamani ikiwa juu, there is no compromises. Yani thamani ya kitu ikiwa juu, mtu hawezi kulia kuhusu bei. Price has never been a problem, value is. Bei haijai kuwa tatizo, tatizo ni value. Kwa hiyo siri pekee ya kuweza kutoa vitu vyenye thamani ni wewe kuwa na ubora katika iko kitu ambacho unakifanya. So in the market we don't care the time ambayo umeitumia kufanya hilo jambo. In the market we don't care your jinsia, your gender. In the market we don't care the money you put. In the market we don't care the energy you use. We don't care you are short, you are tall, you are black, you are white. Soko halijali, tunasema the market is neutral. Kitu ambacho tunajali sokoni ni thamani unayoileta. Na thamani ni nini? Yaani thamani ni kitu ambacho nakileta kinaweza kikawafurahisha watu wengine. Ni kitu ambacho nakileta kinaweza kikaleta majibu kwa matatizo ya watu wengine. Kitu ambacho nakileta ambacho kinaweza kikaleta matumaini kwa watu wengine. Kwa hiyo ukifanya kitu ikawa kina majibu kwa watu wengine, matumaini kwa watu wengine, kinawafurahisha wengine, hiyo ndio thamani ambayo unaweza kuleta sokoni. Ukifanya kitu na hakiwezi kuleta changes, yaani unafanya kitu hapa na hakiwezi kuleta changes, maana yake hapa tutasema hakuna thamani. Na kama hakuna thamani, then hata utumie miaka 100.
Katika swala hilo ambalo ulizungumza, tukiangalia mfano wa bidhaa za Kichina.
Exactly. Ne.
Umeona bidhaa za Kichina mtu ananunua unakuta bei ni rahisi, ambayo tunasema bei ni rafiki.
Ndio, ndio.
Mtu lakini kitu kile unakuta hadumu nacho muda mrefu.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo unakuta mtu amenunua labda kitu leo, amekaa wiki 2 ama hata siku 2 kile kitu kimeisha.
Ndio, ndio, ndio.
Umeona? Kwa hiyo hapo hamna tatizo katika thamani na hiyo bei hapo inakuwaje?
Okay, sasa swali lako ni zuri. Wachina ni wajanja, Wachina wako very clever na naweza sema ni wachumi wazuri. Wachina wanachokifanya, wanafanya kitu kimoja, wanatengeneza kitu kimoja kinaitwa disposable item. Disposable item ni kitu ambacho unakitumia kwa muda mfupi then kinaisha. Lakini nini walichokifanya Wachina wamepima thamani ya fedha yetu wa Afrika na thamani ya bidhaa. Wanajua sisi fedha yetu ni kidogo, kama wanatengeneza kitu ambacho kitaendana na thamani ya fedha, sio thamani ya hitaji lako wewe. Unaweza kuhitaji kitu kae nacho kwa miaka 5, lakini fedha yako hairuhusu kununua kitu cha kukaa na miaka 5. Kwa hiyo Mchina anakutengenezea kitu ambacho utakaa nacho kwa mwaka mmoja au kwa miezi 6. Kwa kinachotokea ni kwamba kile kitu unakihitaji na unakotaka kukinunua kwa sababu unakihitaji, ndio maana unakinunua. Kwa hiyo whether kimekaa miaka 5 au miezi 3, hiyo ni juu yako, lakini tayari kile kitu kimeweza kutibu mahitaji yako na ndio maana tunakinunua.
Inatokea mtu anajigundua ana uwezo wa vitu zaidi ya vitatu. Na anahisi kabisa mimi naweza nikavifanya hivi.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Ukiwa kama mhamasishaji unaongeaje kuhusiana na swala kama hilo?
Okay, sasa.
Japokuwa umetuambia kwamba inabidi uangalie sehemu gani hasa wana uwezo, kama ni kimoja ufanye. Sasa mtu ana uwezo wa vitu vitatu.
Okay, sawa sawa. Ni kwamba na hilo swali kidogo ni swali mtambuka kwa sababu watu wengi sana wameumizwa na hiyo multi option. Yaani mtu anajiona ana vipaji vingi ama ana uwezo mwingi, kwa hiyo afanye kipi, afanye kipi au nifanye vyote.
Mi daktari, mi mwalimu, mi mwimbaji.
Okay. Exactly. Okay, ni kwamba kwanza kabisa hauwezi kufanikiwa katika vyote. Maana yangu ni kwamba hawa watoto wakubwa ambao wamefanikiwa duniani wamefanikiwa kitu hiko kimoja. Ukisema Muhammad Ali unasema unazungumzia masumbwi, ukisema Michael Tyson unasema wewe masumbwi, ukisema Michael Jackson unataja mziki, ukisema Alikiba mziki. Lakini leo hii Alikiba anamiliki juli klabu ya Coastal, kuna kipindi anamiliki klabu ya Coastal. Leo hii Diamond anamiliki sijui TV, sijui media and so on. Maana yangu ni kwamba ili mradi ufanikiwe ni lazima uamue kudevelop kitu kimoja tu. Sokoni watu wanataka mtu ambaye amebobea katika kitu kimoja. Ukibobea, ukispecialize katika eneo, picha unayoitoa kwa watu ni kwamba wewe unajua zaidi hilo eneo kuliko mwingine, kwa sababu wewe ndio eneo lako hilo. Na watu wanahitaji mtu ambaye wanaweza kumwamini, mtu ambaye wanaweza kumtegemea, mtu ambaye nikimpelekea kitu changu atakifanya kwa ufanisi. Na kwa nini huyu mtu hili ndio eneo lake? Kwa Maana kitu ambacho kitakufanya sokoni utambulike na ufahamike ni eneo moja ambalo wewe utaamua kuliwekeza, sio maeneo mengi. Huenda baadaye sasa, baada ile eneo moja kukutambulisha, ndio sasa unaweza ukatake advantage ya kuwa umeshafahamika sokoni, ukaanza kudevelop na hivyo vitu vingine ambavyo unasema unahisi unaviweza. Na ni kawaida sana, hata nani, mtu mmoja anaitwa, anamfahamu Barack Obama. Barack Obama anapenda sana na anaweza of course kucheza basketball. Lakini darasani kwao walikuwa wanamwambia Barack Obama, usicheze basketball, wewe ni mzuri sana darasani, ukitoa speech sisi tunakuwa kwa kimya hapa. So ni vizuri pengine ukaamua kudevelop uwezo wako wa kuongea ukaenda kwenye siasa. Na leo hii Barack Obama amekuwa rais mkubwa wa Marekani, lakini bado mpaka leo Barack Obama anacheza basketball. Kwa maana ni kwamba alikuwa na vipaji vyote viwili, lakini akaamua kudevelop kimoja ambacho kina nguvu. Kwa katika vipaji vyako vyote ulivyo navyo, kuna kimoja kina nguvu kuliko vingine, na hiko inabidi ukidevelop kwa sababu hapo
Kwa hiyo unamaanisha kwamba mtu akiwa na vitu labda zaidi ya viwili hajajua, akashauriwa na wenzake, basi inabidi afuate ule ushauri.
ndio. Ndio.
Kwa wakati mwingine sio jitathmini tu, afuate na ushauri wenzako wanakuambia uko vizuri katika sehemu gani.
Okay, rudia kidogo.
Yaani kwa mfano Barack Obama alikuwa ni mwalimu, alikuwa ni mchezaji wa basketball, lakini wanafunzi wake wakamwambia kwamba Barack unaweza yes kuzungumza, lakini alikuwa hajijitambua.
Yes. Basketball uko vizuri kwenye kuzungumza da.
Kwa hiyo kwa maana halisi ni kwamba unaweza kuambiwa na wenzako kitu ambacho unacho uwezo nacho alafu hujijui ukakifanyia kazi.
Exactly. Kwa sababu tunasema sometimes you have to believe in other belief before your belief kicks in. Kwamba muda mwingine inabidi uamini imani ya watu wengine juu yako kabla wewe mwenyewe imani yako kuwa imejaa. Unajua mwaka 2016 mimi ndio niliwahi kuongea kwa mara ya kwanza mbele ya watu, okay? Nilikuwa nimeitwa kwenye moja ya shughuli, kwa maana nilipata kuongea kwa niaba ya familia yangu. Hiyo siku nilishangiliwa sana mpaka nikatunzwa fedha. Kwa before that, kabla hapo mimi sikuwa najua kama naweza kuzungumza mbele ya watu.
Kama unaweza kuzungumza.
Kwa kutoka pale kuna rafiki yangu mmoja akaniambia, Njelu, uko vizuri kwenye kuzungumza, kwa nini usidevelop? Nikampuuza, nikawa nimempuuza, yani sikuwa nimemsikilizia. Lakini baada ya miaka kadhaa mbele, ndio baadaye sasa kipindi nafanya assessment nikagundua kuna kitu niliwahi kufanya vizuri pengine kuliko vitu tunavyofanya sasa hivi. Kwa maana muda mwingine ni vizuri pia uweze kusikiliza na watu wengine wanasema nini kuhusu wewe, kwa sababu pia watu pia wanakufahamu vizuri, especially wale watu wako karibu ambao ni loyal, wale watu ambao unawaamini, ambao sio snitch, watu wengine ni masnitch. Watu ambao ni loyal, ambao unawaamini, watu ambao ukiwaambia kitu unajua kabisa hawa watu hawaongei uongo, hawa ni make up, wananiambia kitu cha ukweli. Kwa hiyo kuwasikiliza watu ni vizuri, wewe kujisikiliza ndani ni vizuri, lakini pia una prove, kwa sababu moja ya vitu kuweza kujua uwezo wako, kuna internal factor na kuna external factor. Kuna vitu vya ndani na kuna vitu vya nje. Kwa maana tuweze kujua kusema huu ni uwezo wako ndani, afu inaproviwa na ya nje. Kwa hiyo inaanza ndani, afu then tunaiprove huko nje. Kwa maana wewe mwenyewe unajisikiliza ndani, alafu baadaye yani tunakwambia unaweza kitu fulani, afu mwenyewe ukifikiri kweli hiki kitu nakiweza. Ukiona kweli unaweza, na watu wengine wanasema hiki kitu unakiweza, maana hiyo ni sehemu sahihi zaidi.
Watu wengi hasa tukizungumza vijana na hata watu wengine pia, kila mtu anapenda maendeleo of course.
Yes.
Sasa unakuta mtu ana pesa lakini hajui afanye nini.
Ndio.
Anamuuliza mzee, mimi sijui na 500,000 hapa, sijui nifanye biashara gani.
Okay.
Yaani haelewi, lakini pesa anayo.
Swali zuri sana. Kabla sijamalizia kwanza hili swali la mtu ana 500,000 anafanya kitu gani, unaweza kaniruhusu nikamalizia na zile sehemu zingine mbili za kuwekeza?
Haya, sawa.
Chapli, mtu akishakuwa amewekeza katika yeye mwenyewe na akishakuwa amewekeza kwa Mungu wake na akishakuwa amewekeza katika uwezo wake, tunasema namba 4 inabidi sawekeze katika watu. People investment, wekeza katika watu, kwa sababu watu ndio kila kitu. Kama una watu huna kitu. Ukuwa mfalme uko juu ya wingi wa watu wanaoongoza. Kwa maana ukitaka kwenda mbali ni lazima uwe ni mtu ambaye unaweza kwenda vizuri na watu, watu wanakuamini, watu wanakujua, watu wanakurespect. Ukiweza kupata mchango na support kutoka kwa watu, utakwenda viwango vya juu sana. Watu wengi sana huwa wanawatumia watu badala ya kuwekeza katika watu. Watu huwa wanawapush watu badala ya wa kuwavuta watu juu. Kwa hiyo ukiweza kuwekeza katika watu, kila kitu unachokifanya kitamea na kitaenda viwango vya juu ukiamua kuwekeza katika watu. Kwa hiyo ukiamua kuwachukia watu, ukiamua kuwa mbinafsi, huwezi kufanikiwa hata siku moja, kwa sababu kila kitu kinahitaji watu. Wachungaji wanahitaji watu na mashehe, waumini, biashara zinahitaji watu, wateja, mpira, sanaa inahitaji watu, mashabiki, sijui siasa inahitaji watu, wafuasi, everything requires people. Kama huwezi kuwekeza katika watu, then jihesabie wewe ni failure. Hiyo ni sehemu ya nne muhimu sana. Sehemu ya tano na ya mwisho ambayo ni lazima uwekeze ili kesho kukishukuru, tunasema sasa wekeza katika biashara.
Okay.
Is business investment. Kwa wekeza katika miradi, wekeza katika hisa, wekeza katika makampuni, wekeza katika biashara, lengo uweze kuwa na uhuru wa kifedha.
Wa kifedha.
Kwa hiyo swali lako lilikuwa linazungumzia kuhusiana na mtu ana 500,000, maana ni uwekezaji katika miradi na biashara. Okay, kwa hiyo mtu ana 500,000 aweze kuwekeza katika sehemu gani? Si ndio swali lilikuwa hivyo?
Yes.
Kwa hiyo kama mtu sasa ana 500,000 awekeze sehemu gani? Kwanza hili swali tunasema ni swali mtambuka pia. Swali mtambuka kwa sababu gani? Kwa sababu 500,000, kuna biashara za 500,000 nyingi sana, zaidi ya 50. Lakini pia kuna biashara za 100,000.
Zaidi ya 10. Lakini kuna biashara za 20,000 zaidi ya 7. Maana yangu ni kwamba biashara ziko nyingi sana mtu ambaye anaweza kuwekeza mwenye mtaji wa 500,000. Lakini kumbuka tunasema kila biashara ina fedha, kila kipaji kina fedha, kila professional ina fedha. Kwa hiyo shida sio sana biashara ama eneo gani akawekeze. Shida ni mtu anaenda kuwekeza katika ile eneo, namna gani amejiandaa, maarifa aliyokuwa nayo, connection, mtandao wa watu ambao amekuwa nao. Kwa hiyo uwezo wa mtu kuweza kuwekeza katika sehemu fulani na ikawa ina mafanikio haitegemei sana ni sehemu gani ameenda kuwekeza, inategemea sana yeye amejiandaaje kwenda kufanyia biashara katika eneo husika. Sio, unanifahamu vizuri? Kwa hiyo kwa mfano mtu akiniuliza mimi sehemu gani awekeza na 500,000, kitu cha kwanza ambacho nitamwambia, nitamuuliza yeye anataka kuwekeza katika biashara gani. Yaani yeye binafsi anahisi biashara gani anaweza kuwekeza, sehemu gani anaweza kuwekeza. Mfano akaniambia sijui. Sijui bwana niwekeze sehemu gani, ndio maana nikuuliza.
Inawezekana ndio anasema sijui.
Okay, kitu cha kwanza ambacho nitamwambia basi kitu gani anakipenda? Yaani ana passion gani yeye? Kwa sababu ukiwekeza katika kitu ambacho una passion nacho, utafanya kila kinachohitajika ili uweze kufanikiwa katika ile eneo, kwa sababu ule msukumo wa ndani, ile passion itakuwa ifanye inakuwa inakusukuma. Labda mtu anapenda sana kusoma vitabu, anapenda sana kufuatilia uandishi wa vitabu, then huyu mtu atakwambia wekeza katika biashara ya kuuza vitabu, kwa sababu itakuwa ni kitu ambacho kiko yeye ndani yake. Kama pengine mtu anapenda kusaidia watu, pengine anapenda kusaidia wagonjwa, anaweza kwambia wekeza katika biashara ya kuuza madawa na pharmacy. Kwa ukiwekeza katika vitu ambavyo unavipenda ama unaendana navyo, ni rahisi kupata mafanikio, kwa sababu katika kila biashara kuna fedha. Pengine huyu mtu amekuwa ni mwanamichezo, pengine huyu mtu amekuwa ni msanii. Naweza kuambia wekeza katika fani yako. Fungua mradi ama fungua kiwanda ama fungua kutokana na iko kitu ambacho unakiweza. Kwa sababu gani? Kwa kuwa anakiweza atafanya kwa ubora, na akifanya kwa ubora ataweza kutengeneza fedha nyingi, kwa sababu katika kila biashara kuna fedha.
Okay.
Kwa maana hivyo.
Okay, Idriss, mwanzo ulielezea swala zima watu hawana elimu kuhusiana na watu ambao wanakuja kuwekeza kwa wao, bila kujua kwamba watu wanakuwa ni maharamia, ni si watu sahihi.
Exactly. Exactly.
Sasa mambo yanakuwa yanatokea, yanaumiza watu, lakini watu hawaelewi nitatambuaje kwamba watu ni sahihi ama si sahihi.
Swali zuri sana.
Tuambie.
Utawezaje kujua kama watu ni vipanga?
Yes.
Exactly. Ama sio vipanga. Simple. Ndio maana unahitaji maarifa.
Ndio.
Unahitaji maarifa na taarifa. Kwa mfano mimi hapa mtu aje kunidhulumu kwenye uwekezaji, inaweza ikatokea kwa watu wajanja, lakini hasara ambayo naweza kaipata mimi kwa kudhulumiwa kwenye kuwekeza ni 1 ya 10 ya mtu ambaye mwingine ambaye hana maarifa ya kuwekeza.
Ndio.
Kwa mimi hasara yangu ni ndogo sana kuliko mtu ambaye hana maarifa kabisa kuwekeza. Kwa mfano kuna vitu vya msingi ambavyo vinaweza kumsaidia mtu kujua kwamba huu uwekezaji ni sahihi ama sio sahihi. Kwa mfano kitu cha kwanza ni lazima uhakikishe hilo eneo ama hiyo kampuni unataka kuwekeza imesajiliwa. Kwa maana mamlaka husika wanaitambua. Kwa mfano kama Tanzania ni lazima isajiliwe Tanzania. Kama ni kampuni isajiliwe BRELA, sijui TRA, sijui leseni, sijui kama ina bidhaa basi ielekee pale TFDA na maeneo yote ambayo inahitajika hiyo bidhaa, amini hiyo kampuni iweze kwa mamlaka husika itambulike. Lakini kitu cha pili tunasema ni lazima iwe na physical address.
Okay.
Yaani lazima iwe na ofisi mahali fulani hapa nchini. Kuna mtu anakwambia nimewekeza, afu unauliza, hey, hiyo kampuni uliwekeza ni wapi? Anakwambia iko Kenya. Imesajiliwa, haijasajiliwa. Maana huyu mtu alikuwa amejitoa muhanga, ameamua kutupa fedha zake kwa sababu ameviolate hizi kanuni za uwekezaji. Hajajua hii kampuni kama imesajiliwa ama haijasajiliwa, lakini pia hajajua kama hii kampuni ina ofisi wapi ama haina ofisi. Kwa hiyo hivi ni vitu vile vya msingi. Lakini pia kitu cha tatu tunasema pia ni lazima pia tunasema kikawaida umjue CEO. Lazima uwe mfuatiliaji wa hii kampuni nalo, kwa sababu kuna baadhi ya watu wana sifa mbaya.
Wa kampuni.
Kuna mtu anafungua kampuni kwa kigezo sio cha kufanya wewe ufaidike, kwa kigezo cha kuweza kuwaibia watu. Kwa hiyo watu ukifuata wanakuwa na rekodi zao. CEO ana nafasi kubwa sana katika kufanya kampuni na mafanikio ama isiyo na mafanikio. Pakiwa na CEO mbovu, wewe utaenda kuweka fedha zako kwenye kampuni ambayo itakuwa inatengeneza hasara. Lakini pakiwa na CEO ambaye ni mwelevu, anauelewa na uzoefu, maanake wewe ukiweka fedha zako pale ni rahisi hiyo kampuni faje kutengeneza faida na ukafaidika. Na cha mwisho cha msingi sasa tunasema lazima uangalie, tunaita financial report. Uangalie ile taarifa ya kifedha ya hiyo kampuni ya miaka mitatu iliyopita. Unapoenda kuwekeza katika kampuni lazima ujue kampuni imetengeneza faida kwa kiwango gani miaka mitatu iliyopita. Kila mwaka imedi uweze kujua kwamba hata kama nikiwekeza pia ina uwezo wa kutengeneza faida, hata mimi nikiwepo hivyo nitapata nini? Faida baada ya kupata hasara. Kwa kuna vitu kadhaa ukivipata ukavifahamu vitakuguide, vitakuongoza katika wewe kujiridhisha kwamba hii ni sehemu sahihi ya mimi nifanyeje kuwekeza. Kwa usiwekeze kwa sababu mtu amekuja amekuhamasisha kuna hela nyingi huko. Watu.
Of course kuna watu wako wengi, makampuni yako mengi sana. Mtu anakuja anakuambia baada ya muda fulani utatengeneza kiasi fulani, na anavyoongea anakushawishi kweli kweli mpaka unashawishika.
Sasa hiyo ni changamoto kwamba watu wanaenda kuwekeza sehemu kwa sababu wameambiwa kuna hela nyingi.
Ndio.
Okay? Au wanawekeza sehemu kwa sababu wameambiwa kuna ni rahisi, yani kuna mtaji mdogo. Hii sio sababu za msingi. Wekeza sehemu sio kwa sababu kuna hela nyingi ama kwa sababu ni rahisi. Wekeza sehemu kwa sababu ni sahihi ya kuwekeza. Kwa usiwekeze sehemu kwa sababu hii fursa ni nzuri. Kuna fursa nzuri nyingi sana. Wekeza fursa sahihi. Fursa hii ni ile ambayo inaendana na maisha yako wewe.
Force yani.
Sio kwamba labda inakugharimu kiasi kikubwa kiasi kwamba mpaka unatoka katika mstari wa maisha yako, au sio kwamba unafuata fedha nyingi, inaongeza productivity yako, unawekeza kwa mfano mimi napenda kuwekeza kwenye kampuni ambazo zinashirikiana sana na jamii. Mimi moja kitu napenda sana kuona watu wengine wakiwa wamefurahi according to my contribution. Nimefanya kitu fulani, watu wengine wamepata relief, wamepata hope. Kwa maana mimi nikiambia kampuni inahusiana na masuala ya jamii, then that is my productivity area. Hiyo ni sehemu yangu. Kwa maana unawekeza kwenye sehemu, sio tu unataka upate fedha, lakini hiyo sehemu pia ni sahihi kwa maisha yako binafsi, lifestyle yako, productivity yako, vision yako. So hatuwekezi sehemu nzuri, tunawekeza sehemu sahihi.
Huyu ni Idriss Njelu kama unavyomsikia anazungumza, namfuatilia sana katika peji zake za Instagram. Kuna kitu alikiposti kilinichekesha, lakini kwa kina make sense. Leo hapa atatuelezea zaidi, atuambie alikuwa anamaanisha nini. Idriss.
Karibu.
Okay, Idriss aliandika akasema hivi ndio vitu ninavyoviogopa sana linapokuja suala la makubaliano ya manunuzi ya bidhaa ama huduma. Pale ninaposikia usijali hii bei ni nafuu sana, au usijali hii bei yake ni sawa na bure kabisa, yani ni rahisi. Au kuna wengine wanakwenda mbali kabisa na kusema hii kitu ni bure. Idriss akasema najua kuna watu wanapenda sana vitu vya bei rafiki au vitu vya bei rahisi au pengine vitu vya bure. Rafiki, kitu chochote chenye thamani huwa hakitolewi kwa bei rafiki, kwa bei rahisi au bure. Soma tena. Kuna watu tukisikia ile minada kwamba 300 300, 500 500, alafu hapo umekazia sana katika ile kwamba rafiki, kwamba si kila kitu unachosikia ni bure labda ni sahihi kwako. Sasa inakuwaje kuna biashara nyingine ni ndogo ndogo afu bei yake ni rahisi?
Okay, swali lako ni zuri, swali lako ni zuri. Okay. Biashara ikiwa ndogo, yani kitu kikiwa kidogo pia kinakuwa kina, sio kinakuwa kina bei rafiki, yani hiyo ndio bei yake. Sio mzuri, sio bei rafiki.
Ndio maana tunataka utufafanulie zaidi.
Okay, maanangu ni kwamba watu wengi sana huwa wanapenda vitu ambavyo ni cheap. Wanapenda vitu ambavyo ni cheap, vitu ambavyo ni rahisi. Lakini ni kwamba kitu chochote kile ambacho kinakuwa kina thamani kubwa, kitu chochote ukikiona kizuri basi juu kina gharama kubwa sana imetumika kukifanya kitu kifaje kimeonekana. Na wakati mwingine ukikwepa ile gharama ambayo imetumika imadi uweze kupata, basi unaenda kupata gharama kubwa zaidi ya hiyo. Mfano mzuri, mfano mdogo mzuri sana. Mtu wangu wa karibu juzi tu hapa alikuwa anahamisha frizi yake, frija. Tukamkwepa mtu wa gari ambaye alitaka tubebee kwa 25,000. Tukaenda kumwambia tubebee mtu mwingine ambaye alikuwa na, nadhani ilikuwa ni Toyo kwa 15,000. Okay, matokeo yake ile freezer liling'oka. Liling'oka ile nini, ile gesi, mtungi wa gesi. Kwa maana matokeo yake ni kwamba sio tulipata gharama, ile tulipata hasara kwa sababu tulikwepa gharama ya kuchukua toyo, I mean kuchukua ile kilikuu ya shilingi 25,000. Mara nyingi sana ndivyo inavyokuwa hivyo. Yaani wewe ukisema kwamba hiki kitu hiki kinauza shilingi 15,000, bei juu sana, mmoja akatafuta kitu cha chini kama hiki, utashangaa kile kitu chenye thamani unakiacha, unapata gharama kubwa ya kununua kitu ambacho ni fake, kwa sababu umekwepa kitu ambacho ni original, ila kwa sababu umekwepa gharama yake ya juu. Kitu chochote ambacho kina gharama ya juu, maana yake wamecalculate ubora na nguvu zilizotumika kukifanya kikaonekana. Ukimwona hata msichana mzuri, mkaka mzuri anapendeza, ujue ametumia nguvu kujiweka pale alipo. Lakini kwa ukitaka huyu mtu lazima utumie naye nguvu kuweza kumfikia. Ukitaka nguvu, ukitaka kitu rahisi, namtaka msichana anajitambua, anajielewa, ukimfuata siku ya kwanza, siku ya pili amekuchomolea, siku ya tatu amekuchomolea, kaza. Sema mzuri, kwa sababu huyu mtu ana gharama, na ndio maana ukimpata huyu mtu maana umpata kitu original. Lakini sasa matokeo yake mtu anasema huyu mtu ni mgumu sana, ngoja nitafute kitu cheap. Ngoja nitafute mtu ambaye nikiongea naye leo leo, matokeo nini? Anakupata mtu ambaye ana ukimwi, anakupata mtu ambaye ana magonjwa, mtu ambaye ni kipanga, mtu ambaye hajielewi. Kwa sababu ukitaka kitu cha cheap tu, maana kinakuwa kina gharama kubwa kuliko kitu chenye nini, chenye gharama. Kwa maana nimetoa ujumbe kwenye page yangu, nataka niwakumbushe watu siku zote, tafuta vitu ambavyo vina gharama, kwa sababu vitu vyenye gharama ndio original, ndio vitu ambavyo vinakuwa vina value, vina thamani kuliko kitu ambacho kiko cheap. Kwa ukitaka kitu cheap chukua, lakini kuwa makini kwamba leo kesho lolote linaweza kutokea, kwa sababu inaweza kutokea bahati nzuri, bahati yako umepata kitu cha kwa bei nafuu, ni bahati, one in million. Lakini kwa kawaida vitu vingi ambavyo ni cheap au vitu vya bure huwa vinakuwa vina madhara, ingawa huwa hayaonekani kwa haraka, lakini huwa yanakuwa yamejificha mbele yake.
Okay, Idriss, tumeona mna mchakato mzima wa kuandaa semina za mwisho wa mwezi mko mnawahamasisha watu.
Yes.
Kuna watu ambao hawalifahamu hili zaidi, hebu wapate faida nao.
Okay, ni kweli tuna mfululizo wa semina za kila mwisho wa mwezi pale Amini Rombo Green View Hotel hapo Shekilango, Na programu hii inaitwa Let's Talk About Life. Kwa maana ni programu ambayo inakutanisha wakufunzi na wabobezi mbalimbali. Huwa tunakuwa wakufunzi 8 hadi 7 na panakuwa na wabobezi tofauti, panakuwa na wanasaikolojia, panakuwa na madaktari wa akili, tunakuwa na watu wataalamu wa fedha, wataalamu wa masuala ya kijamii, wahamasishaji na vitu kama hivyo. Kwa hiyo maanake lengo ni kuweza kuzungumza masuala ya maisha ambayo watu wataweza kupata maarifa sahihi kwa lengo la kuweza kufikia malengo yao mbalimbali. Kwa hiyo kila mwisho wa mwezi huwa tunafanya hiyo event. Hata mwezi huu tutafanya tarehe 29 pale Lombo Green View Hotel, na inshallah mimi pia nitakuwepo. Kwa hiyo watu wakipata nafasi na muda, ndio sema kuja kujifunza. Kwa tunaanza saa 8 kamili ya mchana mpaka saa 12. Kwa hiyo ni programu nzuri sana ambayo watu ni sehemu sahihi ya kuja kujifunza na kuweza kujiongezea maarifa yao.
Programu hii mnakuwa mnaitoa bure, watu wanaingia bure.
Exactly.
Mnanufaika vipi nyinyi kama waandaji?
Okay, swali lako ni zuri sana, tunanufaika vipi kama waandaji? Okay, kwanza la kwanza, kwa nini tunatoa bure? La kwanza sisi tuna passion, tuna mapenzi ya kufanya hilo jambo, na ndio maana tunaamua kufanya muda mwingine hata bure. Lakini namna gani tunanufaika sisi? Okay, muda mwingine wanakuwepo wako wadhamini ambao wanadhamini ile event kwa lengo la kuuza na kutangaza biashara zao. Lakini wakati mwingine hata sisi wenyewe kwetu sisi sio hasara kutoa fedha kulipia, kwa sababu pia sisi wenyewe ni sehemu ya kujitangaza, lakini pia ni sehemu zaidi ya kutoa thamani kwa jamii, kwa sababu muda mwingine malipo sio tu mtu akulipe fedha. Mtu hata akishukuru akifanikiwa akasema amefanikiwa kwa sababu ya wewe, then wewe una malipo mengine utayapata, kama sio leo basi utayapata kesho.
Unawaambia nini vijana ambao bado hawajaanza kuamka na kuanza kujituma ili bado tukuleta maendeleo katika jamii?
Okay, kila siku nawaambia vijana wenzangu kwamba mwili ambao tuko nao sasa, akili ambazo tuko nazo sasa na nguvu ambayo miili tuko nayo sasa, tunaweza tukafanya mengi na makubwa sana. Kwamba tukiamua kutumia vizuri wakati ambao tuko nao sasa sisi kama vijana, kila mtu atashangaa. Tutafanya familia zetu zijivunie, tutafanya nchi yetu jivunie na hata jamii yetu jivunie. Tatizo ni kwamba vijana wengi sana sisi tuko hapa for fun. Tunapenda sana kula bata, tunapenda sana kupiga story vijiweni, tunapenda sana kuangalia trending, nini kinafanya kazi na kifanya kazi. Hatuwekezi sana muda wetu katika kutafuta maarifa, kujifunza na kufanya kazi, kupigania ndoto zetu. Kwa hiyo tutumie vizuri muda tulionao sasa, akili tulizonazo sasa na nguvu tulizonazo sasa, tutaenda viwango vya juu sana.
Na mpenzi mtazamaji wa Epic TV, huyo alikuwa ni Idriss Njelu ambaye tulikuwa tukidiskasi swala zima la mambo makuu ambayo ukiwekeza basi kesho yako itakuja kushukuru. Natumai utakuwa umetufuatilia kwa uzuri zaidi, na hakika kama ukifuatilia hayo yote ambayo amezungumza siku hii ya leo, basi kesho yako itakuwa ni kesho nzuri, kesho ambayo itakuwa ni bora zaidi, na jamii ikiwa na maendeleo basi taifa zima litakuwa na maendeleo. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Lulu Ally, mpaka wakati mwingine, bye bye.
Epic TV si kikawaida.